Wa an Muawiya ibn Abi Sufyani, anasema Mtume, iltamisu lailatal qadri fi akhiri laila, katika usiku wa mwisho wa Ramadhani. Tunakwenda sadisan, kipengele cha sita. Sadisan, kipengele cha sita, asababu fi khafaiha, kwa nini Lailatul Qadri imefichwa? Asababu fi khafaiha, sababu ya Lailatul Qadri kufichwa. Kwa nini tusiwekewe wazi tu kama Ijumaa? Ijumaa ni siku tukufu, inajulikana, imewekwa wazi katika wiki Ijumaa. Kwa nini? Ndiyo tunataka kusomeshwa na hilo nalo. An Ubada bni Samit radhiyallahu anhu qala kharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, siku moja Bwana Mtume alitoka, liyukhbirana, ili kuja kutupa taarifa masahaba zake, bilailatil qadr, kuhusiana na usiku wa cheo. Baada ya kutoka, fatalaha rajulani, wakagombana watu wawili, wakawazogo wanaparurana wale watu wawili. Jamani, hili kwa binadamu linatokea hata kama maswahaba Ni binadamu, shafahamu. Na ndio maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akasema, wanazaana ma fi qulubihim min ghillin ikhwana. Siku ya Kiyama kutakuwa na tofauti kidogo na maisha ya hapa duniani. Hapa duniana bebi na bebi wake wanaweza wakachafuana siku moja, siku nzima hawajibiani. Kitandani mtu akampa mweziwe mgongo, umefahamu? Bebi na bebi huyo, hani na hani huyo, dia na dia huyo, panado na panado mwenzake hao, ushafahamu? Lakini hili ni suala la maumbile ndani ya nafsi zetu, lazima mwanadamu tu kidogo anaweza akachukizwa, lakini siku ya Kiyama Mungu anasema kitu hicho, wanazaana ma fi qulubihim min ghillin ikhwana, tutaondosha hiyo mifundo ndani ya moyo. Hakuna kuchukiana huko, hakuna kukasirikiana huko, hakuna kugombana huko, mambo yatakuwa mazuri mazuri mazuri, raha tupu. Tumefahamiana? Na hizo raha za huko zinatafutwa kuanzia leo Lailatul Qadr. Tunakwenda? Kwa hivyo alitoka Bwana Mtume atueleze, lakini kuna watu wawili wakawa kidogo wana mzozo, minal muslimina, tena Waislamu. Fakala, akasema Bwana Mtume, kharajtu, nilikuwa nimetoka, liukhbirakum bilailatil qadri, ili niwaeleze Lailatul Qadri lini. Fatalaha fulanin wa fulanin, wakatofautiana fulani na fulani. Basi baada ya ugomvi ule mie kwenda kusuluhisha, farufiat, ile Lailatul Qadri ikaondoshwa, nikawa lini vile sijui tena. Farufiat, ikaondoshwa. Wa asa an yakuna khairan lakum, lakini mimi natarajia kuondoshwa kwa Lailatul Qadri ni kheri kwenu ummati Muhammad. Mtume anasema kule kuondoshwa kujulikana siku ni kheri kwenu ummati Muhammad, kutokuijua Lailatul Qadri iko lini. Hayo maneno ya mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini imekuwa kheri? Kwa sababu sasa kuanzia mwezi 20, wengine kuanzia mwezi 15, wengine kuanzia mwezi mosi Ramadhani, wanaitafuta Lailatul Qadri mpaka mwisho wa mwezi. Maana yake hiyo ndio kheri yenyewe, kwamba tunapata muda wa kufanya ibada siku nyingi zaidi, tofauti na kwamba ingelikuwa imejulikana siku fulani tungelikoroma. Ushafahamu? Tunaingoja hiyo siku. Lakini alhamdulillah, Mtume anatuambia ni kheri kubwa, kheri zaidi kuwa hii siku imefichwa kwenu mkakosa kuijua kwa aini yake. Tunakwenda pamoja? Sasa faltamisuha, itafuteni siku hii, fi tasiati wasabiati walkhamisa, mwezi 29, ile usiku wa kuamkia mwezi 29, mwezi 27, mwezi 25.
Wa maana fatalaha aitashajara, waligombana. Wa fi baadhi riwaya faltamisuha fil ashri alwahid, fil ashri alawakhir, katika kumi la mwisho, tafuteni humo tu mtaipata Lailatul Qadri. Fadalla alhadithu, ikafahamisha hadithi ya Bwana Mtume, ikafahamisha hadithi hii ya Bwana Mtume ala anna almukhasamata, kwamba ile ikhtilafu iliyopatikana baina ya wale vijana wawili wale, kanati sababan linnisyan, ilikuwa ndiyo sababu ya kuisahau hii siku. Maana yake Mwenyezi Mungu alitaka siku hii Bwana Mtume asiifikishe kwa watu, eh? Lau angelitaka kuifikisha basi asingelimsahaulisha. Tunasoma katika Qur'ani maneno matukufu, anaambiwa Bwana Mtume, la tuharrik bihi lisanaka litaajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Anaambiwa Bwana Mtume usifanye fujo, husahau kile tunachokitaka sisi ukifahamu na kukifikisha kwa watu. Kile ambacho Allah hakutaka hicho Mwenyezi Mungu atakiondosha. Kwa hivyo hapa Allah hakutaka hii siku tuifahamu moja kwa moja, ndio maana Allah akamuondoshea, na ameiondosha kwa hikma maalum ili sisi tupate shughuli ya kuitafuta siku hii. Tumefahamiana hapo? Alhamdulillah. Wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, anasema uritu Lailatal Qadri, nilionyeshwa mimi usiku wa cheo. Uritu, nilionyeshwa Lailatal Qadri. Thumma aiqadhani ba'dhu ahli, kisha wakati niko katika hiyo ndoto wakaja wakaniamsha baadhi ya familia yangu. Ile ndoto haijamaliza, nikaja nikaamshwa. Na mimi hapa niliiona Lailatul Qadri nikiwa katika usingizi nimelala, sawa. Kwa hivyo wakaja kuniamsha, fanasituha, nikaisahau. Kwa hivyo yako maelezo, wanawazuoni wanasema sababu zote mbili hizi zinakusanywa. Wanasema vipi kwa sababu zote mbili? Alipolala alikuwa Lailatul Qadri kashaoneshwa, kabla haijamaliza ndoto akaamshwa, bado anaijua, anataka aende akawaeleze maswahaba. Kufika njiani amewakuta watu wanagombana, kulishughulikia hilo, Lailatul Qadri imeondoka. Kwa hivyo hizi hadithi zote mbili tunazichanganya kwa pamoja, lakini madhumuni makuu haikutakiwa Lailatul Qadri tuifahamu kwa siku muayyan, bali tumeambiwa katika hizi siku za witri. Sawa wana darsa, eh? Qala al-Hafidhu Ibnu Hajari rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, wa hadha sababun akhar. Anasema sababu ya kuamshwa ni sababu nyingine. Fa imma an yuhmala ala taaddudi bi an takuna ru'ya fi hadithi Abi Huraira manaman fayakunu sababu annisyani al-aiqadh. Anasema an yuhmala, imma pachukuliwe ala taaddudi, kwa hivi ilivyokuja kwa kuangatika kwa idadi, bi an takuna ru'ya, kuwa ile ndoto fi hadithi Abi Huraira manaman, ilikuwa ya kulala ile, fayakunu sababu nisyani, ikawa sababu ya kule kusahau al-iqadha, kule kuamshwa.
Wa an takuna ruya fi hadithi ghairihi, na kuwa ile ndoto katika hadithi ya rawi mwingine, fil yaqdhati, akiwa yuko macho. Kwa hivyo ile ilikuwa yuko macho, akaifahamu ile ndoto, hakulala usingizi. Fayakunu sababu nisyan, kwa hivyo inakuwa sababu ya kusahau madhukira, kile kilichotajwa, minal mukhasama, ambacho ni ile ikhtilafu na ugomvi. Au yuhmalu ala ittihadi alqissa, au pachukuliwe kwamba visa vyote viwili ndio kisa kimoja. Wayakunu nisyanu, na iwe kule kusahau, wakaa marataini, kumetokea mara mbili, an sababaini, kutokana na sababu mbili. Wayahtamilu an yakuna almaana, kadhalika inachukulika kuwa maana ya maneno annahu aiqadhani ba'dhu ahli, wameniamsha baadhi ya watu wangu, fasimi'tu talahia arrajulaini, nikasikia ugomvi wa watu wawili, fakumtu liahjiza bainahuma, nikasimama kwenda kuwagomboa wawili wale, fanasituha, nikasahau Lailatul Qadri lilishtighali bihima, kwa sababu ya kushughulishwa na wale vijana wawili ambao walikuwa wanagombana. Thaminan, nane, tukiendelea ukingoni mwa fadhila za Lailatul Qadri, alhikmatu min ikhfai Lailatul Qadri. Kwa nini ifichwe Lailatul Qadri? Faida yake nini kufichwa Lailatul Qadri? Kuna hikima gani katika kufanywa Lailatul Qadri haijulikani moja kwa moja kwa siku yake, kama ilivyokuwa haijulikani saatul ijaba katika siku ya Ijumaa? Maana yake nini? Hikma yake nini? Kuna siku au kuna saa katika siku ya Ijumaa la yuwafiquha muslimun yasalu llaha hajatahu illa uutiyahu, isipokuwa atapewa hiyo haja yake. Lakini huo muda nao umewekwa katika mabano. Ziko arai za wanawazuoni nyingi zinafika mpaka 40 kuhusiana na huo muda wa wakati wa wakatul ijaba. Ili mradi Mungu anatutaka sisi katika ibada tujipinde kikweli kweli, tupanie kikweli kweli. Tunataka utukufu wa milele, tunataka thamani na heshima ya milele, tunataka radhi za Mola za milele. Sio jambo dogo hilo. Wenzetu wanalala kambi kutaka kufanikiwa mtihani, eh? Si ndio jamani? Na hata ukipasi upasi vizuri wewe, division 1 ya ngapi ndio vizuri? Umefahamu bwana? Sasa ukipasi hiyo hata ukapasi vizuri kiasi gani, lakini elimu yako hii ina mwisho wa matumizi yake. Hatusemi kwamba haina faida, isipokuwa matumizi yake kwa ilmu hiyo yana mwisho wake, kama hukuitumia ukaileta katika njia ya ilmu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhana. Kama utasoma ilmu hiyo ukaja ukaitumia katika ilmu ya Mwenyezi Mungu utanufaika nayo, lakini ukiisoma ilmu hiyo ukaitumia kama ilivyo ilmu hiyo, ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu, fa'arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata dunya. Kwa nini hataki kitu kingine isipokuwa dunia? Dhalika mablaghuhum min alilmi, ni kwa sababu ilmu yao imefika hapo, wamesoma apate kuwa karani. Kwa hivyo vyovyote vile atafanya ili afike katika ukarani. Kasoma awe katibu, atafanya vyovyote hata kumdhuru mtu mwingine ili yeye awe katibu, kwa sababu ilmu yake imemwambia wewe lazima ufike katika ukatibu. Ni wachache sana wanaosoma elimu za sekula alafu wakakubali kwamba wao wanaendeshwa na Allah na kazi wamepata si kwa sababu ya elimu zao, bali Mwenyezi Mungu ndiyo aliyowapa nafasi hizo na kazi hizo. Karuni alisema innama utituhu ala ilmin, mali kila kitu nimepewa kwa sababu mie mwenyewe msomi. Msomi anastahiki awe hivi. Kwa wao msomi hawi maskini, eh?
Kwa wao umaskini ni wa mtu aliyekuwa hakusoma. Na ukiangalia kwa sasa hivi tunafanyiana maksudi, lazima tuwe maskini, umefahamu? Fanyiana maksudi kabisa, lazima tuwe maskini tusiosoma. Unapata kazi wapi? Na we darasa la saba, hata kupeleka maombi wewe ya kuomba ajira we mwenyewe utaona aibu. Upeleke cheti chako cha darasa la saba kweli? Ukamilishe. Thamina, Kwa nini imefichwa Lailatul Qadr? Ay alhikmatu fi ikhfai Lailatul Qadr. Qala al-Hafidh Ibn Hajari, qala al-ulamau, wanawazuoni wamesema alhikmatu fi ikhfai Lailatul Qadri, hikma liyahsula alijtihadu, ipatikane ijtihadi filtimasiha, katika kuitafuta hiyo Lailatul Qadr. Watu wafanye juhudi wasilale, wafanye juhudi wasilale kuitafuta Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni neema, Lailatul Qadr ni kheri, Lailatul Qadr ni baraka. Kwa hivyo watu wasilale, waitafute Lailatul Qadr. Bikhilafi ma law uyinat laha laila, lau ingeliainishwa ile usiku wake watu wasingelihangaika. Sawa, laktaswara alaiha, wangefupilizika kuingoja siku maalum. Qala alhafidhu, anaendelea kusema alhafidh katika hikma, anasema alamatuha, hii itakuwa kipengele cha mwisho. Alamatuha, alama kwamba Lailatul Qadri tulikuwa nayo au Lailatul Qadri leo tunayo. Alama ziko alama nyingi za Lailatul Qadr. Alamatuha, kipengele cha mwisho ambacho ndiyo hicho kipengele cha 8 ni alama za Lailatul Qadri. Waradati ahadithu, zimekuja pia hadithi tubayinu, zinaweka wazi alalamati allati, alama ambazo takunu lilailatil qadri, zinakuwa alama hizo ni kwa ajili ya usiku huo wa cheo. Sawa. Adhkuru minha, nitataja katika alama hizo ma warada sahihan, zile zilizokuja katika hadithi sahihi. Maana yake ziko nyingine zimekuja katika hadithi dhaifu, yeye atatutajia zilizokuja katika hadithi sahihi. Na mimi nataka niwaambie hadithi sahihi kwa mtazamo wa wale waliopokea hadithi, na hadithi dhaifu kadhalika kwa mtazamo wa wale waliopokea hadithi. Lakini ukirudi katika taaluma tulivyosomeshwa katika mustalahi, hiyo hadithi dhaifu inaweza ndiyo ikawa ina uthibitifu zaidi kuliko hata hiyo hadithi sahihi inayoonekana kuwa ni hadithi sahihi. Sijui nimefahamika eh? Ehe. Kwa hivyo katika mlango wa fadhail, katika mlango wa fadhail, hata hadithi dhaifu ikija itumie, ifanyie kazi. Hadithi dhaifu wanawazuoni wanatuambia inafanyiwa kazi. Ni hadithi moja tu ambayo hadithi hii haifanyiwi kazi wala haistahiki kuizungumza kama hadithi. Inaitwa hadithu maudhuu, hadithi ya uongo. Hadithi ya uongo hii haifanyiwi kazi na wala isiitwe hadithi kwa maana kasema Bwana Mtume, na kuisomesha kwake ili kuibainisha tu kwamba hii ni hadithi maudhuu, lakini hadithi nyingine zinafanyiwa kazi, bali ziko hadithi zinafanya kazi katika milango ya fatwa. Milango ya fatwa lazima upate hadithi sahihi au sahihun lighairihi, au upate hasan au hasanun lighairihi, iwe katika sura kama hiyo. Sawa eh? Tayib.
Hivyo anasema dalili ya kwanza, annaha lailatun la haratan wala barida, usiku wake unakuwa hauna joto wala unakuwa hauna baridi, unakuwa ni usiku mwanana sana, unakuwa usiku mtulivu sana, unatofautiana na misiku mingine. Na kama una kawaida ya kutoka usiku nje, kutoka nje wakati wa usiku, unaweza ukatofautisha usiku wa jana na usiku wa leo katika yale mazingira yanavyokuwa shwari, yanavyokuwa tulivu, hata wanyama wanakuwa hawapigi makelele katika usiku huo, unakuwa usiku tulivu sana. Lakini kama ndani mwako unakuwa utoki misiku yote, huwezi kulijua hili kwa sababu uko ndani unapepewa na mafeni. Lakini kuna watu wana kawaida, ikifika saa 8 akitia udhu hendi kuswali kwanza, ukaa nje akaomba dua baina yake na mbingu, anatoka nje ya nyumba yake anaomba mahala palipokuwa wazi baina yeye na mbingu, umefahamu? Anaomba dua zake. Sasa watu wenye kawaida hii, watu hawa ndio hata siku ya kiyama watakijua wao kiyama mwanzo Kwa sababu kutakuja misiku mitatu, wanasema wanawazuoni, mfululizo, hamna jua kuchimbuka siku hiyo, usiku unaendelea tu. Sasa wale wenye kuswali swala za usiku wataamka mara ya kwanza, wakiamka wataona tumeamka mapema, watarudi kulala tena, atalala mpaka atachoka. Akiamka asema nimeamka mapema bado. Atalala tena, akiamka anaona bado, atajua Allahu akbar, mambo yankwisha. Umefahamu eh? Watajua wao kwanza, sio wale wenye kukoroma. Tunafahamiana? Kwa hivyo hiyo ni alama ya kwanza eh? Usiku wake unakuwa hauna joto, usiku wake unakuwa hauna baridi. Haya ni maelezo yaliyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, tunaendelea. La harata la haratan wala barida. Fa an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, anasema amesema Bwana Mtume, inni kuntu uritu lailatal qadri thumma nasituha. Hadithi ishapita. Wa hiya fil ashri al awakhiri min lailatiha wa hiya lailatun talqatun baljatun, hiyo talqatun baljatun la harata wala barida. Hiyo talqatun sio usiku wa joto, wala baljatun, wala usio usiku wa baridi, ni usiku wa hali ya hewa iliyotulia na mazingira yake. Alama ya pili, anna shamsa, asubuhi yake jua, takhruju, linatoka, fi subaihatiha, katika asubuhi yake, hamraa, kama jekundu jekundu hivi, la shiaa laha, linakuwa haina ile mionzi mionzi ya kung'arang'ara ile, linatoka jua katika hali kama jekundu jekundu ya upole. Hata ile asubuhi yake kunakuwa kuzuri, kunakuwa kipwepo kidogodogo mwanana. Basi siku hii unaweza ukajua jana kama ulikoroma, ndio sema nishapitwa. Ushafahamu eh? Tayib. An Zurri qala, Zurri ni jina la mtu. Kulna, tulisema, ya Abal Mundhir, ewe baba yake Mundhir, wa huwa Ubay ibn Ka'b. Abul Mundhir ni bwana Ubay sahaba. Bi ayi shay'in yu'rafu dhalika, kwa njia gani au kwa kitu gani hujulikana dhalika, ay lailatul qadri? Qala, akajibu, alalamatun, Bil alamatin, kwa alama nyingi, au bil ayatin, au alisema kwa dalili nyingi, allati akhbarana Rasulullah, ambazo Bwana Mtume sallallahu ametuambia. Miongoni mwazo anna shamsa tatluu fi dhalika alyawm la shi'aha laha, jua linachomoza katika siku hiyo ikiwa hakuna nini, hakuna ile mionzi, na jua linakuwa jekundu, linakuwa zuri sana, linapendeza. Hapo ndio tutakuwa tumekamilisha masala yanayohusiana na Lailatul Qadri katika vipengele hivyo 9, tukianza katika fadhila zake mpaka kukamilisha katika dalili za kwamba usiku huu ni wa Lailatul Qadri au usiku wa jana ulikuwa Lailatul Qadri. Tulikusudia kwa maalum kuja kusomesha kipengele hiki ili watu wapate kushajiika katika kuitafuta Lailatul Qadri. Na mimi nina imani kwa uwezo wa Allah, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu huwatakia kheri, maneno haya yatawasaidia na kuwashajiisha katika kuzidi kufanya twaa, hasa katika haya masiku 10 ya huu mwezi wa Ramadhani, masiku ambayo miongoni mwa sifa zake kuna itiqum minan nar, na miongoni mwa sifa zake kuna Lailatul Qadri ndani yake. Kwa hivyo insha Allah, kwa leo tutasimama hapa, Mwenyezi Mungu akijaalia. Kesho tutahitimisha darasa letu, lakini tutasoma masala yanayohusiana na zakatul fitri. Kesho insha Allah tutahitimisha darasa letu, lakini kabla ya kuhitimisha tutasoma suala zima la zakatul fitri. Zakatul fitri ni fardhi, ni wajib, ni lazima, kama tutakavyokuja kufahamishana kesho insha Allah, kama alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kesho pia ni mbali, kama tulivyoambiwa dunia ni siku tatu, jana na leo na kesho. Lakini wewe uhisabu kwamba jana imepita, kama ulizembea ndio ishapita, lakini siku yako ni leo. Kesho huna uhakika kama utafika. Tuzungumze tu neno moja la Bwana Mtume kwamba swaumu Ramadhan muallakun baina samai wal ardi la yurfa'u illa bizakati lfitri. Kwa hivyo kama unataka kutegea usitegee, funga yako unaiweka katika hali hatarishi ya kutokupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mungu akituwafikisha, tutakuja kuendeleza kesho katika suala zima la zakatul fitri. Tunamuomba Allah mtukufu subhana, Bwana asiyo na mshirika, Bwana asiyo na mfanano, Bwana mwenye uwezo, Bwana mwenye fadhila, atujaalie sisi kuwa miongoni mwa waja wake wema, atujaalie sisi miongoni mwa wataowafikishwa hasa kwa mwaka huu kuipata Lailatul Qadri, atujaalie miongoni mwa watu ambao funga zao zitakuwa zimekubaliwa, na awakubalie funga Waislamu wote waliofunga kwa ikhlas, kwa ajili ya kutaka radhi zake. Awaondoshee madhambi wale wote waliofunga kwa ajili ya kutaka radhi zake, awaatikie huru katika moto wa Jahannam Waislamu wote waliofunga kwa ajili ya kutaka radhi zake, na wale ambao hakufunga kwa sababu ya dharura wametoa kafara, basi Mwenyezi Mungu awakubalie kafara zao zikiwa ni mbadala wa funga zao, na wao Mwenyezi Mungu awaandikie thawabu na malipo sawa ya wale waliofunga kwa fadhila na kwa rehma zake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Musa, kama tulivyosema, kila mtu Mwenyezi Mungu kampa ufahamu wake.
Mimi siwezi nikasema kwamba mimi ndio nitakwambia ukweli, isipokuwa na mimi nitakwambia nilivyofahamu. Basi suala mtu haswali, kwanza huo ni msiba mkubwa kwa Muislamu kutokuswali. Kutokuswali ni msiba mkubwa mno kwa mtu ambaye anaamini na kuitakidi kuwa yeye ni Muislamu. Hadithi ziko nyingi, aya ziko nyingi zinazoeleza wajibu wa kutekeleza fardhi hiyo, fardhi hizo za swala tano au fardhi hiyo ya swala. Sasa mtu anapofanya uvivu akakosa kuswali, ajue anamkosea sana Mwenyezi Mungu. Kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu akamuamrisha jambo jingine lolote mwanadamu akakosa kutekeleza, anamkosea sana Mwenyezi Mungu. Kadhalika jambo lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza alafu mtu akalifanya, anamkosea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanawazuoni wetu wametofautiana. Wengine wamechukua maamuzi ya moja kwa moja ya kusema kwamba mtu asiyeswali sio Muislamu, wakizichukua hadithi ambazo huwa hadithi inayosomeka alfarqu bainana wa bainahum tarku swala, kuacha kuswali ndio tofauti baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hadithi zimekuja nyingi tofauti tofauti, lakini wanawazuoni kauli yenye nguvu ni kwamba mtu ambaye haswali kwa sababu ya uvivu, anaamini kuwa kuswali ni wajibu kwake, huyu mtu tungelikuwa katika mamlaka ya Kiislamu tunamwita na kumtaka atubie na kumlazimisha atekeleze fardhi. Asipotekeleza fardhi, mahakama ya Kiislamu inachukua maamuzi ya kumpiga mawe mtu huyu au kumuondoshea uhai wake, lakini atakwenda kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Anauliwa ikiwa ni hadi. Umefahamu? Anauliwa ikiwa ni hadi. Kwa hivyo ikiwa huyu ni Muislamu, hata ikifika kuuliwa anauliwa kwa sababu ya hadi, maana yake bado ni Muislamu. Na kama ni Muislamu, akifunga anafanya jambo la wajibu, akitoa sadaka anafanya jambo la sunna, bado hajaukataa Uislamu huyu. Kwa maana hiyo ibada zake nyingine zinakubaliwa, lakini ibada yenyewe hasa katika Uislamu ambayo imeitwa amudi au imad ni swala. Lakini kama hakuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zake atamchukulia nyingine. Ndio maana akasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo hatutoi nafasi ya kwamba mtu eti asiswali, bali tunashajiishana na kuambizana katika makosa makubwa kabisa, akbarul kabair, Muislamu kutokutekeleza ibada ya swala. Nadhani nitakuwa nimefikia hapo katika jawabu langu. Itakuwa hakuna mema na mabaya ikiwa hivyo. Itakuwa mtu kama hakuswali hana jema, na hivyo haikuja hivyo kwa sababu tumezungumza aya faman ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hilo ndiyo jawabu langu kwa ufupi, ndugu yangu, sawa? Lakini tusiswali kwa kipindi cha Ramadhani, itakuwa sala zetu tunazishabihisha na kuzipeleka kama katika ushirki, kuona kwamba mwezi huu ndio Mungu anastahiki atiiwe, kama kwamba tunaitii Ramadhani. Tusije tukafanya hivyo Waislamu.
Sisi tumefaradhishiwa swala tano katika masaa 24, na Muislamu yoyote asiitii nafsi yake akakosa kutekeleza ibada ya swala. Wallahu a'lam. Shahadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw.